Kukaribishe, niko Shining Star Heaven Embassy, rafiki yangu popote unapoendelea kusikiliza na kujifunza kupitia chaneli hii. Leo tuna fundisho linalosema ukimwotea ndoto hizi tano mtoto wako, jua si wa kawaida. Kumbuka Yeremia 1:5 inasema, kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa tumboni na alikutakasa, na nimekufanya nabii wa mataifa. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba Mungu kumbe anatujua toka tumboni na hata kabla ya kuumbwa kwetu. Kwa hiyo kama anatujua na sisi tunatumia miezi 3 tukiwa rohoni tunatengenezwa, na miezi 9 ya kuja kuzaliwa kuja kukamilisha miezi 12 au mwaka mmoja wa mwanadamu kukamilika. Kwa hiyo kama ni kitu hicho na kimetokea, basi jua Mungu anamjua mwanadamu. Kwa hiyo unapomwotea mtoto wako ndoto hizi, jua si wa kawaida na ana neema isiyo ya kawaida. Cha kwanza, Mungu anakuambia ndotoni mtoto wako ni nabii. Ukiona hivyo basi ana kipawa hicho, au unaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuambia mtoto wako ni mtu fulani. Anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anaweza kuwa ni mwimbaji, anaweza kuwa na vipawa tofauti tofauti, na Mungu anaweza kukufunulia, kwa sababu wote hawezi wakawa manabii, wote hawezi kuwa waimbaji, wote hawezi kuwa wafanyabiashara. Kwa hiyo Mungu anaweza kukufunulia mtoto wako ana nini rohoni. Kwa hiyo hicho kitu ukishakigundua, hakikisha kinakuwa ni siri. Cha msingi ni kumtengeneza katika mazingira ya kuja kutimiza kile ambacho Mungu amekuonyesha. Lakini cha pili, ana vita kubwa rohoni na unaona kabisa. Ushawahi kuona ni mtoto wako kwenye ulimwengu wa roho, mara ghafla anapambana kwenye ulimwengu wa roho, mara anakufa, mara unashangaa anapata changamoto na inakuja kutengenezwa na inakuja kutokea kimwili. Ulishawahi kuona hicho kitu? Yaani mtoto unaona ana tatizo labda vita rohoni, alafu inakuja kutokea kimwili kabisa. Basi jua huyo mtu ana hatima kubwa, huyo mtoto. Kwa hiyo shetani yupo anamfuatilia, maadui wapo anamfuatilia, na wengine Mungu ataanza kukufunulia kabisa wanachokifanya. Au unaweza kuona mtoto wako anaibiwa, anachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, anaibiwa na mtu. Kwa hiyo jua yule mtoto si wa kawaida. Kwa hiyo maadui wameshamuona, wasoma nyota wameshamuona, waangalia wanajimu wameshamuona. Kwa hiyo ni lazima uweke mipaka na ujue namna ya kushinda kwenye ulimwengu wa roho na kuficha siri. Lakini tatu, amependeza. Ukishaona kwenye ulimwengu wa roho katoto kako unaona kamevaa vizuri, smart, kana furahi, kamependeza, kamevaa viatu vizuri, kamevaa nguo safi, kamependeza, basi Mungu amempa neema yule mtoto, na yule mtoto atakuwa asiye wa kawaida. Kumbuka kuna watoto wakati mwingine tunaota ni wachafu kwenye ulimwengu wa roho, tunaota wamejiarishia, wamejikojolea, tunaota wamejitapikia, ni wengi tunaota hivyo. Kwa hiyo tunapoona mtoto wetu anapendeza rohoni, basi yule mtoto ana neema isiyo ya kawaida. Lakini nne, ana furaha, anacheka, anafurahi kwenye ulimwengu wa roho mtoto wako, basi jua huyo mtoto ana neema na anatembea katika baraka za Mungu. Lakini tano, ni mkubwa rohoni kwa mema, si kwa mabaya. Ulishawahi kuona ni mtoto wako labda ana miaka 2, lakini anafanya vitendo vya mtoto wa miaka 10 au 20, au anaongea tena kwa busara na kwa ujasiri, basi yule mtoto roho yake imeshakuwa, imeshakomaa na ataweza kufanya mambo makubwa kuanzia rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo mwilini tunaweza kuwa watu dhaifu, lakini rohoni tuwe wakubwa. Lakini pia wengine ni wakubwa mwilini, lakini rohoni ni dhaifu. Kwa hiyo ukiona mtoto wako ni jasiri rohoni na ni mkubwa rohoni, basi jua ni mtu asiye wa kawaida rohoni. Na mtu akiwa mkubwa rohoni, mwilini si wa kawaida. Lakini mtu akiwa mkubwa mwilini lakini rohoni ni dhaifu, basi jua huyo ni wa kawaida sana. Nawapenda, ningependa uzingatie haya rafiki yangu ili uweze kusaidika zaidi kiroho. Nawapenda, thank you for watching.